Kutokana na sakata la mchezo wa Azam FC na Tabora United kumalizika kabla ya muda kutokana na sababu za kikanuni, mpaka mwamuzi anamaliza mchezo huo, wachezaji wa Tabora United walikuwa 6 uwanjani. Kutokana na sakata hilo, Oscar Oscar mchambuzi wa soka amewachana TFF huku akiwataja Simba na Yanga. Yeye alianza kwa kuandika hivi: zipo taarifa kuwa wachezaji wageni wa Tabora United wote wana vibali vya kazi. Kilichokosekana ni vibali vya makazi, lakini kwa sababu wana business visa wanaruhusiwa kucheza kwa muda hadi pale vibali vao vitapotoka. Kwa nini leo hawajaruhusiwa kucheza? Anamaanisha jana. Kuna tetesi kuwa kuna bifu zito kati ya mtendaji wa shirikisho na mmiliki wa Tabora United. Je, ingekuwa Simba na Yanga wakawa na ishu hii, wangeachwa wacheze wakiwa 8 au mechi ingeahirishwa? Anauliza Oscar Oscar. Akaendelea, sina majibu, wacha niendelee kulewa. Oscar Oscar akaendelea kulewa na kumwaga upupu. Akaendelea kwa kusema, unadhani aliyeathirika na huu utoto wa leo, anamaanisha jana, ni Tabora United tu kupoteza pointi? Hapana, mpira wote umeumia. Imaji watu wote wamebeti, imaji watu wote waliosafiri kwa ajili ya mechi, imaji kama Azam kwa msimu huu, imaji kama Faisali atakuwa mfungaji bora kwa tofauti ya magoli 3, mpira wote umeumia. Imaji kuna raia wa kigeni alikuwa anaitazama ligi yetu kwa mara ya kwanza. Just imaji kuna mtu alikuwa anataka kutoa sponsorship kwa moja ya timu zetu. Sina nia ya kutetea Tabora kwa sababu ya unyumbani, nataka kuitazama ishu hii kwa ukubwa wake. Tabora United wana utoto wao wameufanya kwenye hili, lakini utoto wao kuna namna umekuwa utoto wetu sote. Ligi yetu inaonekana bado ina mambo ya kitoto. Kuna mtu leo angeweza kushawishika kulipia king'amuzi cha mwezi baada ya utoto wa pale complex ameghairisha leo. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar mchambuzi wa soka akifunguka mara baada ya jana mwamuzi Omar Mdoe aliyekuwa akichezesha mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Kitayosi ambao ameamua mchezo huo kumalizika kabla ya muda baada ya wachezaji wawili wa Kitayosi kuumia akiwemo golikipa kuumia, hivyo kufanya Kitayosi au Tabora United kubakiwa na wachezaji 6 tu uwanjani. Awali Tabora United au Kitayosi iliingiza wachezaji 8 tu uwanjani ambapo ndio waliokizi vigezo wa kucheza mchezo huo. Mchezo ukiwa unaendelea, wachezaji wawili waliumia, hivyo wakasalia 6, hali iliyopelekea mchezo kushindwa kuendelea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17/31 ya ligi kuu, timu ikiwa na wachezaji pungufu ya 7 ya mchezo huo hautaweza kuendelea. Hadi dakika ya 12 Azam FC walikuwa wanaongoza magoli 4-0, mabao matatu yakifungwa na Fei Toto mchezaji wa zamani wa Yanga, huku moja likifungwa na Prince Dube ambaye aliwahi kuwaliza Simba kwa msimu uliopita, yani 2022 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.